Kufanya mchezo usimame.
Eh.
Mojawapo pia ni viashiria vyovyote vya kuonyesha kwamba kunakuwa na uvunjifu wa amani, eh?
Ndio, sawa.
Uvunjifu wa amani, yes.
Sio
Alafu unajua watu wanafikiria sana labda kuhusu majeraha, labda kuhusu labda vurugu za watu kupigana, mvua, ndio vinavyosababisha labda mechi kusimama kwa muda fulani.
mvua au
Lakini mind you kwamba kumharibu, kufanya kitu ambacho kinamharibu mchezaji kisaikolojia kinasababisha pia kinaweza kusababisha mchezo kusimama kwa muda fulani ili tukio liwe solved yeah.
Of course, kwa sababu hayo mambo tumeshayaona Alex, sio? Yupo mchezaji aliwahi kuzimia uwanjani, wachezaji wengine wote wakatoka mchezoni, ikabidi mechi ihairishwe kwa sababu ya mwamuzi kuona, akaona mchezo unaweza usiendelee kwa namna mambo yalivyo.
Yes. Iahirishwe, yeah.
Ziko nyakati hata shabiki tu yuko akapata ukasimama
Yeah, anaweza akapata changamoto alafu mpira ukasimama. Kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea uwanjani, mwamuzi alikuwa na haki ya kusimamisha mchezo bila kusikiliza mchezaji anasemaje, kwa sababu tayari ni kelele ambazo zilikuwa nasika moja kwa moja, na haikuwa issue ya dakika moja, ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa ni zaidi ya dakika 10 15.
moja kwa moja.
Maana kama watu wanaanza kuimba mpaka mchezaji anasikia, anaanza kutafsiri, anasogea kwa mashabiki, anakuja kwako, lakini bado hujachukua action yoyote, maanake umepuuzia kile ambacho kinaendelea. Kuna vitu ambavyo sio majeraha, lakini vinaweza kusababisha mchezo kusimama. Ikiwemo ikitokea kuna tukio lolote lile ambalo linamharibu mchezaji kisaikolojia, linaweza kusababisha mchezo kusimama kwa muda fulani. Tatizo likawa solved either kwa mchezaji kuondolewa uwanjani au kwa kuzungumza na watu na kujieleza yeye mwenyewe anaonaje kwamba anaweza au hawezi kuendelea. Tukio ambalo lilikuwa linaendelea ni tukio ambalo lilikuwa linamharibu Vinicius Junior kisaikolojia. Mwamuzi alipaswa kusimama mchezo na kuzungumza na mchezaji mwenyewe kwamba okay, hii kinachoendelea unakubali kuendelea ama tunafanyaje? Mchezaji kama atakubali kuendelea, manake tayari mechi itaendelea kama kawaida, lakini tayari kuna mashabiki watapewa taarifa kupitia viongozi wao ambao wanakuwepo pale uwanjani. Na kwa bahati kwa wenzetu huwa wameendelea sana, viwanja vyao ni viwanja ambavyo vina spika za kila sehemu. Unaweza hata mchezo ukasimama na mtu akazungumza, yule nani wa uwanja akazungumza kuhusu kinachoendelea, mashabiki wakatulia.
Yeah.